President, kaa ukijua kwamba wakati tunaingia kwa kura 2022, don't look beyond these leaders. We are here. These leaders will work with you. We are going to work with you and we are going to deliver the 1.1 million votes in Kakamega and the 900,000 votes in Bungoma. We will deliver because of these people. Kura mingi ndio ushindi. We do not want kwenda kudoea serikali yenye imeteuliwa na watu wengine. We want to be the ones who will be the reason that deputy president becomes the president of the Republic of Kenya. Sisi Waluhya tunafundishwa ukienda kuchunga ng'ombe kwamba ukiona nyoka usianze kutafuta fimbo ya mbali, chukua ile ambayo iko karibu. Your Excellency, kuna fimbo hapa karibu karibu sana, inaitwa Bungoma County, iko na kura. Ingine inaitwa hapa Kakamega County, iko na kura. Ingine inaitwa Trans Nzoia, iko na kura. Usitafute hiyo fimbo ya mbali, fimbo ya kuua ni hii yetu. Tembea na sisi, see the people of Kabuchai, see people of Mount Elgon, see watu wa Sirisia, see watu wa Tongaren, uone watu wetu wote. We are going to make you president unconditionally. Sisi sio kama wengine ambao wanasema lazima utupatie hii na ama hii. Sisi tunasema we are going to make you president, na uangalie miongoni mwetu ni nani anaweza kufanyia kazi hii na nani atakufanyia kazi ile unconditionally, and we are properly educated and experienced. We will give you any type of leader you want akusaidie kufanya kazi yangu wera mlinde.